Tanzania, mama yetu Martha Karua amefikiria Tanzania ni Kenya. Hata hakuwa ametoa mguu kwa gari. Venye gari imesimama tu akajua ni Karua, wakarudisha. Mr. Speaker, hii Kenya tuko na shida kwa sababu maforena ni wengi hapa Kenya. Maforena wamekuwa wengi hata kutuliko sisi wenye tumezaliwa hapa. Nao maforena ndio wanakaa maisha mzuri kuliko sisi. Wakongo wamejaa hapa Kenya. Every Friday Wakongo wanapelekewa mchele gunia 2, mafuta 20 liters, sukari, na sisi tunaumia.
Aneno ka go koko, kata Gor kucho donge koko. Oh, Reunion donge go koko. FC Leopard donge koko.
Tunataka nchi yetu kwa hizi mipaka waweke road block.
Ging'iyo koda.
Hapa Jacaranda Wakongo wamekuwa wengi mpaka Wakenya hawezi fanya biashara, kwa sababu sisi tukitaka kuuza kahawa Mkongo amefika. Na hii plan, Mr. Speaker, hao watu wa Mount Kenya pia ndio wanachangia, kwa sababu hao watu wa Mount Kenya ndio wameandika Wakongo kuwauzia kahawa huko. Mkongo amerejesi laini anaitwa Kamau, Njoroge, Njuguna, Mwende, Njeri. Kuna Mkongo anaitwa Njeri, kuna Mkongo anaitwa Kamau. Nataka tuambie watu wa Mount Kenya pia muache kuona Wakongo wakikuja huku na mnawaandika kazi rahisi, na vijana wetu hapa Jacaranda Kenya mzima hawana kazi. So Mr. Speaker, Kenya for now haiko safe. Adui anaweza kuja kuue na apotee. Mwisho katika nchi yetu ya Kenya, ukitaka kujua wewe ni Mkenya, ukitembea kwa hizi maofisi wanakuitishanga ID. Mr. Speaker, wa Kongo na wa Masudanese na Burundi na Waganda, ukienda hapa na ma Nigerian, ukienda hapa nini hapa penye wanapatiananga maidi hapa, na Masudanese pia waka hapa. Ukienda hapa penye wanapatiananga maidi hapa Makadara, Mr. Speaker, Makadara wa Sudanese wamejaa na pesa 200,000 anapewa ID. Saa hiyo na wewe Mkenya umeenda hapo, wanakuambia system haifanyi kazi. Lakini Msudanese kwa sababu ako na 200,000 na Ruto amegundua mahali kuna pesa, ameweka Wakalenjin kwa ID hapa Makadara. Ofisi yote ile inahusika na pesa ni Kalenjin tu. Tunaomba serikali, hata kama serikali ni ya Ruto, kuwa favored na kabila zingine, kwa sababu hizo kabila zilikuchagua. Hata mimi Nuru Okanga kama sikukupigia kura, kuna Mluya mwingine kule Western alikupigia. So lazima hii government, it is the must iheshimu Mluya. Mluya ni mtu wa maana sana, na Wetangula na Mudavadi nyingi tunawawatch. Coming 2027, I swear before God, hiyo ground mnasema mko nayo, you are going to see. Thank you very much. I rest my case.